Jana katika ukurasa wa Twitter wa rais wa TLS Boniface Mwabukusi aliweka picha ya Waziri Bashe ambaye ni waziri wa kilimo. Akaweka picha ambayo ina ujumbe, lakini pia ina picha ya waziri wa kilimo Bashe, ambayo picha hiyo ina maneno haya inayosema kwamba waziri wa kilimo Hussein Bashe amesema mwaka huu 2024 serikali haitapeleka huduma ya dawa, mbegu wala wanunuzi kwenye jimbo la Kisesa kwa kuwa mbunge wao Luhaga Mpina amekuwa akisema serikali inapeleka huduma feki. Bashe ameongeza kwa kusema kuwa atakwenda Kisesa kuwauliza wananchi ili kama hayo ni mawazo yao, huduma hizo zitasitishwa ili wananchi na Mpina wasimamie suala hilo. Sasa wakili Boniface Mwabukusi ambaye ni rais wa TLS, yeye akaandika ni hatari kwa taifa linaloamini katika utawala bora, utawala wa sheria na haki za binadamu, kuwa na waziri asiyeona aibu kuongea maneno haya ya kibaguzi hadharani. Anaendelea kwa kusema hivi, tusipokuwa makini tutaanza kuhojiana hadi asili zetu. Ubaguzi hauna mipaka. Anamaliza kwa kusema hivi, Mheshimiwa Mpina ana haki ya kuhoji na kujibiwa. Mimi nimejiuliza kwa neno hili aliloliandika wakili msomi ambaye ni rais wa TLS Boniface Mwabukusi, tusipokuwa makini tutaanza kuhojiana hadi asili zetu. Vipi? Mheshimiwa Boniface Mwabukusi ana wasiwasi na mashaka na asili ya Waziri Bashe? Ana mashaka na hilo? Nini maoni yako?
Isukira ikyanja nalyaga n'engurube nasurumbenye n'embibi nisoni nokusyukwa nkisukira ikyanja nalyaga n'engurube nasurumbenye n'embibi nisoni nokusyukwa ingisi jalinyagire ambe nokutensowire onati ukege nondonde tata andi andinga ndisu ingisi jalinyagire ambe nokutensowire onati ukege nondonde tata andinga fuera ndisu obomfikira nyambirire alindwere pavyakuya inkwaga ngulya na tata enafwaga injara.